Katika jiji la Dodoma, burudani haikukoma, imeendelea kushuhudiwa kupitia bonanza maalum la wazazi na walimu wa shule ya Fountain Gate Dodoma lililofanyika kwa upekee na hamasa kubwa. Bonanza hilo limezidi kuthibitisha msemo kuwa kwenye familia ya Fountain Gate burudani na umoja havina kikomo. Michezo mbalimbali ilichezwa huku timu zilizoshiriki zilionekana katika upekee wa sare mpya za Fountain Gate FC zenye mchanganyiko wa rangi black, gold na white, zikionyesha utambulisho wa ubora na mshikamano. Shughuli zilianza mapema kwa mbio za kilomita 5 ambapo wazazi, walimu na wafanyakazi waliamua kukata wese kwa ushiriki wa nguvu na tabasamu. Baada ya hapo, wimbi la michezo lilizidi kujaa, kuanzia kivutio cha kuvuta kamba, kukimbia na yai hadi kukimbiza kuku, michezo iliyosisimua na kuleta vicheko visivyokwisha. Kisha mpira wa miguu ukatamatisha burudani kwa staili, huku timu zikionyesha ufundi wa kipekee, na kwa hakika hata wale vibonge nao hawakuachwa nyuma, waliweza kupiga pasi, kufunga magoli na kuchangamsha mashabiki.
Amejipata. Moja, mbili, twende!
Viongozi wa shule pamoja na wageni mbalimbali walihudhuria bonanza hilo wakishuhudia si tu michezo bali pia muungano wa upendo na ushirikiano uliopo kati ya wafanyakazi, wazazi, viongozi na management ya taasisi ya Fountain Gate.
Bonanza lilikuwa limefana, watu wote wameenjoy, na hakika tunajivunia kwa sababu tunaleta mahusiano mazuri kati ya walimu na wazazi wetu ambao ndio wapendwa wetu.
The referee says it's a foul. Players are yelling at the referee. Yelling at the referee. We have 26 minutes gone in the second half.
Mara zote huwa inafanyika, sio mwaka huu, hata mwaka juzi, mwaka jana ilifanyika hivi.
2 goals to 1. Ngadi control the ball sana za Brian Kanzu. Wanampiga kanzu la Zawadi shehe wangu.
Lengo kubwa ni kuleta uhusiano na ushirikiano kati ya walimu na wazazi ambao ndio wateja wetu.
Kifafa hicho. Adelon area. Push the ball the left Chama.
Nimekimbiza kuku, nimekimbiza vijiti.
Sema tu kina mama na wivu ungempigia makofi na vigelegele dada, sema sio sherehe tena.
Pia nimeshiriki mchezo wa kinamba namba, count number and so on. So mchezo ulikuwa mzuri na bonanza ni zuri, tumepata kama kutoka out leo wazazi kushiriki na walimu.
Hakuna wachezaji wachache wa kiume wa kudrop pasi ya kichwa ya namna ile. Hongera mzazi.
Yeah, kwa hiyo iko tumefurahi, nimefurahi, bonanza limetuchangamsha.
Brilliant. Kama umeipata ile kwenye wa media sijajua.
Iendelee kuwa hivi ili tuweze kupata mazoezi na kuonesha vitu ambavyo tunaweza kufanya.
Matt Justin team. Again Chijanga. What a brilliant.
Na kama ilivyo desturi yetu hapa FGA TV, kwetu burudani haziishi. Tunaburudika, tunajenga afya na zaidi ya yote tunadumisha familia moja yenye thamani kubwa ya upendo. Fountain Gate Sports Academy imeanza maandalizi maalum kuelekea mashindano ya kimataifa ya Chipukizi Cup yanayotarajiwa kufanyika mkoani Arusha. Watoto wanaendelea na mazoezi kwa ari kubwa na morali ya hali ya juu, wakijua fika kwamba Arusha ndiyo sehemu itakayotoa nafasi kwao kuonesha vipaji vyao kimataifa.
Tazama jinsi magolikipa wanavyojituma. Kila mpira unaokuja wanapambana kuhakikisha magoli yao yanabaki salama. Hakuna kufungwa ovyo, ni maandalizi ya hali ya juu yenye nidhamu na malengo makubwa. Na pengine mzazi au mlezi unajiuliza ni kwa namna gani Fountain Gate Sports Academy inahakikisha malezi bora kwa mtoto wako mwenye umri chini ya miaka 5 au unaitamani kumuona akicheza na kufurahia soka. Jibu liko hapa. Sisi Fountain Gate hatuishii kuwa wataalamu wa kukuza vipaji vya watoto wadogo, bali tuna siri kubwa ya namna bora ya kuwasimamia watoto wenye ndoto kubwa licha ya umri wao kuwa mdogo. Usimamizi wetu umejengwa juu ya upendo, uelewa na kuthamini kile ambacho mtoto anakimiliki ndani yake. Mtazamaji, huyu unayemuona ni mtoto aliyekuwa analia, lakini kupitia upendo wa mmoja wa wahudumu wa idara ya media, mtoto huyu alibebwa, akatulia na kisha akaendelea kucheza kwa furaha. Hayo ndiyo malezi tuliyonayo. Kila kocha ni mlezi, kila mmoja ni sehemu ya safari ya ukuaji wa watoto hawa. Fountain Gate Sports Academy tumejikita katika kuhakikisha mzazi unapata msaada wa kweli katika kulea na kukuza kipaji cha mtoto wako. Tunatengeneza misingi ya taifa la kesho kupitia michezo, kwa sababu tunaamini watoto wa leo ni mabingwa wa kesho, na kupitia Fountain Gate vipaji vinakuza hadhi ya taifa. Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya FGA TV. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Ruqayya binti Wambugita.